Shalom, shalom matajiri wa Pi. Ndugu zangu, huyu ni Prophet Abraham Laizer, God's Kingdom Ambassador. Nikiwasalimu kwa salamu za amani, salamu za upendo, salamu za kitajiri, salamu za Pi popote pale mlipo. Najua rafiki zangu mmetawanyika maeneo mengi, kuanzia jiji la Dar es Salaam, miji na mikoa yote ya nchi yetu pendwa ya Tanzania, nchi zote za Afrika Mashariki, DRC Congo, Zambia, Malawi. Nimekuwa nikipokea mawasiliano ya rafiki zangu kutoka nchi zote hizo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Niwapeni hongera kwa kuendelea kuupambania na kuuamini mradi wetu pendwa wa Pi. Leo ni tarehe 31 Julai 2025. Nimekuwa nikitamani sana kuwasalimu wapendwa wangu kwa siku kadhaa hapa nyuma, lakini ndio hivyo maisha yalivyo. Nataka nianze kwa kuwashukuruni sana. Binafsi naweza kusema kwa uthabiti wa moyo kabisa kwamba community ya Pi imegeuka kuwa kama familia kwangu. It's a family kabisa. Kwa hiyo nataka niwashukuruni sana. Mimi binafsi nimepokea mawasiliano, text na voice notes na simu kutoka kwenye community ya Pi Tanzania na nje ya Tanzania. Watu wengi tu na marafiki wengi wakinipatia salamu na pole nyingi kwa sababu ya kipindi hiki ambacho nimekuwa nacho. Sasa ndugu zangu, niliyofikiri mimi kwamba haikuwa muhimu au haikuwa lazima kudisclose mambo mengine ambayo ni binafsi katika public, ndio maana sikufanya hivyo. Lakini sasa kwa sababu ya kile kilichofanywa na marafiki zangu wengi, nalazimika niseme. Binafsi sikuona ilikuwa lazima, lakini nimelazimishwa na kile ambacho mmekifanya. Nimepokea text, inbox na simu na voice notes za marafiki wengi. Nadhani zilitokana na baadhi ya viongozi wa Pi community ambao walinitafuta personally na wakajua niko kwenye mazingira gani, na kwa hiyo watakuwa waliwadokeza baadhi ya watu. Sijajua hizo taarifa zimesambaaje, kwa sababu wengi walionipigia kunipa pole ilikuwa ni najua sijawaambia, na kwa sababu huwa nina falsafa ya kujitahidi kujibu text na messages za kila mtu. Mimi binafsi huwa najitahidi. Hata kama sijajibu leo najibu kesho au kesho kutwa. Ikiwa ni calls lazima kama ni miss call nitazirudisha, I will call back. Sasa kipindi hiki nimejitahidi, lakini zingine nimeshindwa. Ndio maana naona ni busara nilizungumze hapa. Nilikuwa kwenye kipindi cha niseme maombolezo kwa sababu nilipatwa na msiba siku ya Jumatatu ya wiki ile nyingine, na kwa hiyo wiki yote hiyo tukawa kwenye mazingira ya msiba, sikuweza kupatikana sana. Ndio ilipelekea baadhi ya viongozi wetu wakanitafuta ambao waliniona kama niko kimya, na ndipo walipojua na nahisi waliwajulisha baadhi ya watu. Sasa kulimiminika pole nyingi sana na text nyingi kwenye inbox yangu. Nimejitahidi kuwajibu kwa kuwashukuru wengine nilivyoweza. Sasa wale ambao sijaweza, kwa kuwa sikuweza kujibu wote, ndio maana nimeona nianze kwa kuwashukuruni sana sana. The whole week imekuwa ni wiki ya changamoto, na mpaka wiki hii kwenye Jumatatu, Jumanne tukawa tumeamaliza hayo. Generally namshukuru Mungu ametutia nguvu, familia iko vizuri. Nikisema ni msiba wa karibu, sio wazazi kwa maana ya waliotuzaa, lakini ni wazazi kwa maana ya waliotulea. Alright. Baada ya kuwashukuruni sana, nimesema hii community imekuwa ni familia kwangu.
Na ninajikuta tu kama sasa nawajibika to give that response, reply kwa zile actions zao. Kwa kweli ninawabarikini, ninawaombeni Mwenyezi Mungu awape baraka kwa upendo wenu mkubwa sana kwetu. Okay, sasa nilikusudia tokea mwanzo, nilikusudia kwamba baada ya ile voice note yangu iliyotangulia ningefuatisha voice note zingine zenye kujadili mada kadhaa, mada ambazo nilikuwa nimezifanyia utafiti mapema kabisa na nikawa nimekusudia nitakuja nazo baada ya ile voice note iliyotangulia. Nakumbuka my good brother, viongozi kadhaa kutoka nyanda za juu kusini, akiwepo my brother Ambakise amekuwa akilifuatilia hilo sana kwamba you promised us. Yes, I did, na nitakuja nazo tu hivi karibuni. Lakini kabla sijaja na hizo mada tena, kuna maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa na pioneers wengi kwenye community yetu hii ya Pi, wa Tanzania na wa nje. Wamekuwa wakiniuliza maswali mengi kutokana na yaliyokuwa yakijiri hapa katikati. Naweza kuwataja watu kadhaa ambao wamesababisha watu kunifuata inbox kuniuliza maswali. Nawataja kwa nia njema na nzuri, pengine kuwapongeza pia, kwa sababu ukiona mtu amefanya jambo lika raise maswali, watu wakawa wanatafuta majawabu, maanake huyo mtu amechokoza akili zenu. You see that? Kafanikiwa kuchokoza akili yako iwaze na ifikiri vizuri. Okay? Brother Mzirai, this is my good brother, ni rafiki yangu kwa kufahamiana kwenye mradi wetu huu, na nimewahi kuzungumza hata kwenye makala yangu iliyotangulia, nimemtaja nikiwahamasisha pioneers kwamba ni mmoja wa watu ambao ninaona anafanya utafiti mzuri, analeta makala zikiwa anachambua vizuri, na nikahamasisha ndugu zetu kwamba msipitwe na makala zake. Nikataja mfano wa ile ya CBDC ambayo aliitoa mwanzoni. That was just an example. Sasa nimepokea lukuki ya maswali inbox, watu wengi sana wakiniambia, hey, brother Mzirai katuambia tutafungiwa sisi ambao hatujafanyiwa KYC, tukiingia open mainnet tutafungiwa. Oh, katuambia hatutachimba tena Pi kwa njia ya simu, itabidi wale node runners ndio watakaochimba Pi. Maswali mengi, lakini nilipoyatazama binafsi, kwanza yalinichokoza fahamu zangu. Sikutaka kujibu watu haraka. So what I did, ingawa nilikuwa kwenye kipindi hicho, nikaamua nitafute makala. Bahati nzuri watu wananiuliza maswali na kuniforwardia makala za Brother Mzirai. Sasa nikatenga muda nikazisikiliza. Binafsi kwanza nikasema I should appreciate. Kabla sijajibu swali la mtu yoyote nikasema lazima ni appreciate Brother Mzirai. Kwa kweli amekuwa ni mtu ambaye ana devote muda. Pengine ndugu zetu ninyi hamjui, pioneers wetu ninyi pengine hamjui, ukimuona mtu anafanya kile anachokifanya Prophet Abraham Laizer, ukimuona mtu anafanya kile anachofanya Brother Mzirai, Msafiri Mzirai, sio kutoa updates. Well, updates zina kazi zake, mtu anachimba, anafanyeje, anatafuta ili atoe updates. Lakini ukiona mtu anatoa makala ya mafundisho, my friend, mafundisho, teaching, huyo mtu kabla hajaja kuzungumza na wewe amefanya an extensive research. Yaani huwezi ukasimama ukafundisha unless unaenda kukopi kopi vitu walivyoongea watu wengine uje uongee, au unaenda kukopi vitu maeneo maeneo na wewe unakuja kuvileta tuone kama ndio nini mafundisho. Lakini ukifanya tabia ya namna hiyo, very shortly utaishiwa. Umeona eh? Tutakujua tu kwamba ulikuwa unatuhamishia kutoka mahali fulani, kwa sababu hutakuwa na cha kusema tena. Umeona? Lakini ukimwona mtu consistently anatoa makala za mafundisho, Huyo mtu lazima awe ni msomaji, lazima awe anasoma, lazima awe anachimba, lazima awe anajifunza, anawaleteeni. Sasa ili mtu afanye hayo, ndugu zangu, manake anatumia gharama ya muda, anatumia gharama ya tena kikubwa, resource kubwa anayoitumia ni muda. Angeweza akafanya kwa faida yake mwenyewe, lakini kitendo cha kutuletea manake ana give kwenye community, anajitolea. Sasa niliwahi kuzungumza humo nikasema viongozi wetu wa kwenye magroup haya, maadmin, walimu na wote wanaofanya kazi za namna hiyo, hakuna mtu anawalipa kwenye mradi wa Pi. Hivi niwaulizeni ndugu zangu, tusemeni ukweli, hakuna watu ambao wameingia kwenye mradi wa Pi, wanachimba Pi, wana Pi zao za kutosha, wananunua Pi, they are just gaining from what we're giving to you, wanajifunza kutokana na yale tunayoyafundisha, halafu wanaenda wanafanya kimya kimya, halafu wakishayafanya hawarudi ku give back kwenye community, wanasubiri open mainnet na wana Pi za kutosha, maelfu ya Pi. Hakuna watu wako hivyo kweli? Okay, sisi tunapata faida gani tofauti na wao? Sisi ambao tunajitolea kufundisha tunapata nini? Kwa hiyo basi, watu ambao unaona wanajitolea kama Brother Mzirai, of course na wengine, wanahitaji, hakuna tunachoweza kuwalipa, wanahitaji tu kuwapa ile wanaita maua yake, apewe maua yake, pongezwe, atiwe moyo ili aendelee kuifanya hiyo kazi, kwa sababu hakuna mtu anayemlipa. Tutakapoingia kwenye open mainnet, faida atakayoipata Brother Mzirai ndio hiyo hiyo atakayoipata yule jamaa ambaye yuko kimya, hajawahi ku raise a voice, hajawahi kufanya chochote, yani hajawahi kuchangia chochote kwenye community ya Pi. Faida ni ile ile kwamba wote tunaenda kuenjoy thamani ya Pi. Alright? Kwa mimi nadhani hata kama mtu atakosea kipengele kimoja au kingine, well, ni katika kupambania, kujifunza, kuresearch ili alete vitu vya kunufaisha jamii. Nataka nianze purposefully, kwa makusudi kabisa, nimpongeze my good brother Mzirai. Mimi nimesikiliza makala zake ambazo zili raise hayo maswali na nimeona kama kazi aliyoifanya ni kubwa sana kuliko hata hayo ambayo watu waliona kama wanachanganyikiwa nayo. Naweza nikatoa conclusion moja. Kile alichokizungumza Brother Mzirai kuhusu nodes, kuhusu KYC, ule mchakato, ule mfumo, ule utaratibu wa migration ambao ulishazungumzwa na Pi. Alichozungumza Brother Mzirai kuhusu uchimbaji wa Pi. Tena by the way, Mzirai ametujibu vizuri sana mambo ambayo kuna watu walileta taharuki kule nyuma. Mzirai hajasema kwamba hatutachimba tena Pi kwa simu. Hajasema hivyo, wala hajasema akaunti za watu zitafungiwa. Hamkumsikiliza vizuri. Nitawashauri ndugu zangu, mrudi kumsikiliza vizuri makala zake, zisikilize kwa utulivu, rudia hata mara mbili mara tatu. Na nitawaomba wale ndugu zetu ambao hawajamsikiliza, kwa kweli niwaombe mtafuteni voice note za Brother Mzirai alizozitoa hivi karibuni ndani ya wiki moja hivi, katika kipindi kama wiki moja kiliyopita, akizungumza masuala ya nodes, akizungumza masuala hayo ya masuala ya baada ya open mainnet, uchimbaji utakuwaje. Naweza kusema hivi, wale wanaouliza maswali kuhusu Brother Mzirai, wale wanaochanganyikiwa na kile alichokizungumza Brother Mzirai mpaka wananifuata wakiwa labda wamepanic, I can guarantee you hamkusikiliza mafundisho niliyoyatoa kabla ya Brother Mzirai. Alichokifanya Mzirai, niseme ameelaborate, amefafanua mambo yale yale ambayo niliyafundisha huko nyuma kuhusu nodes, kuhusu uchimbaji, kuhusu, kwa sababu haya masuala kwamba uchimbaji utafungwa, hatutoweza kuchimba baada ya open mainnet, haya mambo yalishakuwa raised na watu wakaleta taharuki huko nyuma. Nilitoa makala ndefu kabisa, makala ndefu kabisa, nikafafanua hayo mambo, nikawasomeni white paper ilivyochambua awamu za uchimbaji wa Pi. My good friends, nilisema hivi, Uchimbaji wa Pi uko kwa awamu. Awamu ile ya kwanza ambayo ilikuwa ya majaribio, tena nikaonyesha kwa kuwaonyesheni ilikoandikwa kwenye white paper. Walianza kuchimba kwenye base rate ya 6.28. Imagine 6.28 Pi per hour, kwa maana kwamba kwa siku moja, kwa masaa 24 mtu alikuwa anaweza kupata Pi ngapi? Hebu chukua 6.28 times 24 ndipo utajua ni zaidi ya Pi 100 kwa siku. Na baadaye ikapungua ikaja 3.14, zikaendelea kupungua, zikaendelea kupungua, na huo utaratibu umeendelea kupunguza ile base mining rate. Na mpaka wakati tulipofika wakati wanataka kutupeleka kwenye open network, nikakuonyesha kwenye Pi jinsi, I mean kwenye white paper jinsi ambavyo ule mfumo wa kucalculate base mining rate ulivyokuwa ukishuka na kupungua na vile vinavyochangia mining rate ya mtu kuongezeka. Ile base rate ni ya wote inafanana, lakini kuna vitu kadha kadha vinavyoongeza mining rate ya mtu kwa siku, ikiwemo kuwa na referrals, see, ikiwemo kuwa na ile security cycle, you see, ikiwemo kuwa na contribution ambayo unaifanya kupitia kwenye mifumo ya Pi browser. Tena mpaka mnakumbuka nilitoa challenge kwamba hebu tutembeleeni Pi browser, tutembeleeni zile application. Nilitoa changamoto challenge ya kama wiki moja, siku 7, na kuna watu walifanya. Baba mmoja rafiki yangu, it's better to mention his name kwa sababu akunikatalia. Daniel Mwawalo from Mbeya akanipa ushahidi. Baada ya siku 7 amefanya ile challenge, baada ya siku 7 ana akaunti ya watoto wake wawili, anawachimbia Pi kwa simu tofauti. Mmoja alikuwa na Pi 8, Pi 8, mwingine alikuwa na Pi 20. Hizi ni akaunti mbili tofauti. Huyu wa Pi 8 akaanza kuingia kucheza zile games like fruity, zile fruity games, akaanza kucheza, anaingia huku anaangalia YouTube, anaangalia social media, I mean, anaangalia huku social networks, anaingia huku anatoka, kwa kutumia ile akaunti ya yule mtoto ambaye Pi zake ziko 8. You see? Toka ile siku nimetoa changamoto, ile challenge. Ndani ya wiki, nadhani sikuwa ni wiki mbili na kitu au zaidi, huyu mtoto ambaye Pi zake zilikuwa 20 zikawa zimefika 28. Yeye kwake hakutumia akaunti yake kufanya ile challenge, ila alitumia akaunti ya yule mwenye Pi 8. Ndani ya na akakisha kila siku alikuwa anafanya ile challenge. Ndani ya kama wiki mbili nadhani, huyu mtoto ambaye akaunti yake ilikuwa na Pi 8 ikaruka mpaka Pi 38. Imagine, ikampita yule ambaye mwanzoni alikuwa na Pi 20, ikampita. Ikampita. Wakati akanipigia na screenshot, wakati ananipa hiyo feedback, yule ambaye mwanzoni alikuwa amemtangulia mwenzake ana Pi 28, ana Pi 20, sasa ana Pi 28. Yule ambaye mwanzoni alikuwa na Pi 8 sasa ana Pi 38. Just imagine. Just imagine. Kwa hiyo hizo zote nilizokuwa naziorodhesha kwamba zinaongeza mining rate ya mtu. Alright. Sasa nataka niseme huko kwenye ile makala nilifafanua sana kuhusu uchimbaji wa Pi utakavyokuwa baada ya open mainnet. Remember that? Remember that. Nasema Pi total supply ziko bilioni 100. Hizo bilioni 100 zimegawanywa. Pi bilioni 65 ndio pekee zitakazochimbwa. Pi bilioni 65 ndio pekee zitakazochimbwa. Lakini mpaka Pi Core team wanatuingiza kwenye open network, Pi ambazo zilikuwa zimeshachimbwa na kuingizwa katika mfumo, of course na zile ambazo zimeshachimbwa hata kama hazijaingizwa kwenye wallets zetu, lakini zimeshachimbwa na watu waliofanyiwa KYC zishachimbwa, Zilikuwa hazizidi bilioni 20 by the time nilikuwa natoa ile makala. Ina maana bado kulikuwa na Pi bilioni 45 za kuendelea kuchimbwa mpaka tutakapoingia open mainnet. Approximation ilikuwa hatutozidi bilioni 30. Sasa imagine, tuchukulie roughly kama tukiingia open mainnet, Pi ambazo zimechimbwa na zimeshakuwa verified ziko bilioni 30. Na maana zaidi ya bilioni 35 zitakuwa zinahitaji kuchimbwa bado. You see my friends. Sasa mfahamu kwamba tofauti ya mradi wa Pi na cryptocurrencies zingine zote zilizochimbwa zilizotangulia ni kwamba Pi imekuja kurevolutionize, kuleta mapinduzi ya uchimbaji wa cryptocurrency. Zingine zilikuwa zinachimbwa kwa mashini nzito nzito, makompyuta makubwa yenye uwezo mkubwa yanayotumia energy kubwa, power kubwa, uwezo mkubwa. You see that? Lakini Pi wakaja na mfumo ambao utawezesha dunia nzima, ili mradi tu mtu ana simu achimbe Pi. That is an icon. Hiyo ndo iconic, hiyo ndo iliyowatofautisha Pi na cryptocurrency zingine zote. Kwa hata tunapoelekea kwenye open mainnet, rest be assured kwamba Pi Network kama mradi haitaacha mfumo wake wa uchimbaji kwa simu, haitoacha. Na hilo jambo ndugu zangu, Brother Mzirai wala hakusema kama eti Pi watatufungia kuchimba kwa simu. No, nimemsikiliza vizuri, hakusema hivyo. Okay? Nimerudia mara kadhaa kusema Pi, wanaosema kwamba wachimbaji wa simu watafungiwa tukienda open mainnet hatutachimba tena, hapana, wanakosea, wanakosea ndugu zangu. Pi ipo hapa ilipo, imekubalika dunia nzima, inasherehekewa na watu kutoka nchi mbalimbali kwa sababu ya mfumo wake wa uchimbaji kwa kutumia simu. Haitaacha. Narudia tena, haitaacha. Na hayo niliyafafanua vizuri kwenye makala yangu. Pengine hiyo makala nitaitag kwa wale ambao hawakuisikiliza waweze kuisikiliza tena. Hiyo makala nitaitag. Nitaitafuta alafu niitag ili kama ulikuwa hujaisikiliza ile makala, alichokifanya Brother Mzirai ni mule mule kwenye ile makala, wala hajaleta kitu kipya cha kupingana, hatujapingana chochote. Amefafanua kwa undani kueleza yale ambayo tayari tushayazungumza. White paper inaeleza vizuri sana. Hao walimu na wanaoleta updates kwamba tukiingia open mainnet au nodes zikishazinduliwa hatutaweza kuchimba tena kwa kutumia simu. Wao sijui wanatoa wapi, lakini mimi nimewathibitishieni kwa kutumia white paper ya 2019 na hata Brother Mzirai ndicho alichokizungumza. Nimewathibitishieni kwamba uchimbaji wa Pi kwa kutumia simu utaendelea. Kitakachobadilika sio njia ya uchimbaji wa Pi, ni ule mfumo. Kitakachobadilika nilifafanua, hiyo ndio makala nitaiweka tena hapo chini. Kitakachobadilika kama tulikuwa tunachimba Pi tunapata Pi nyingi kwa mfumo tuliokuwa tunautumia kabla ya open mainnet. Open mainnet ikija bado tutakuwa tunachimba kwa simu, ila hatutopata tena Pi kama tulivyokuwa tukipata zamani. Zitapungua sana. Pengine kupata Pi moja inaweza ikamchukua mtu mwaka mzima. Umeona ndugu zangu, eh? Pengine kupata au hata miaka miwili. Kupata Pi moja inaweza ikamchukua mtu miaka miwili pengine. Uisikilize ile makala, nitaitaga hapa chini, uisikilize vizuri, itakupa elimu na maarifa mazuri sana. Kwa hiyo basi, kama hutoweza kurun node, hutoweza kuwa node runner, bado Pi utachimba. Lakini sasa utaamua mwenyewe kama huo uchimbaji wa Pi utakutosha, basi utaendelea kuwa mchimbaji wa Pi kwa njia ya simu. Okay? Nadhani hiyo nimeiclear. Kwanza nimeanza kwa kumpongeza Brother Mzirai na wala sidhani kama kuna jambo lolote ambalo amepingana na mimi. Amezungumza yale yale ambayo niliyafundisha huko nyuma. Niseme tu ninyi mliovurugwa na hilo ni kwa sababu hamkunisikiliza mafundisho yangu. Ni wasii mrudi kuyasikiliza mafundisho yangu vizuri, mtaelewa, na mumsikilize tena Brother Mzirai, mtamuelewa vizuri. Alright? Jambo la pili ambalo ningetaka kulitolea ufafanuzi, nimeulizwa sana. My good brother from Rwanda, From Rwanda. Nina watu wengi sana wamenilalamikia hili jambo, lakini nina watu wawili ambao I'll have to address them kutoka Rwanda moja na mwingine kutoka Congo. Hasa huyo wa Kinshasa, naomba nisitaje majina yao, lakini wao actually mmoja wao amevurugwa kabisa, amevurugwa kiasi cha wakati anaongea na mimi anaongea mpaka anajikuta anataka kutukana, yani kavurugwa kabisa na Madam Doris. Madam Doris. Kuna makala ya Madam Doris ambayo ameitoa siku chache hizi zilizopita, ambapo mimi nilikuwa kwenye maombolezo yale ya msiba, sikuweza kuisoma. Sikuweza kuisoma. So hawa marafiki zangu wote ambao wamekuwa wakilalamika kuhusiana na hiyo makala wamenitumia hiyo makala, wakanielezea frustration zao zinazosababishwa na Madam Doris. Wanamlalamikia Madam Doris kwamba amegeuka, amekuwa mtu wa kutu confuse, kwa sababu kwenye makala ya Madam Doris amekiri kabisa kwamba Pi haiwezi tena kuwa stablecoin. Madam Doris kwenye makala yake akasema tulikuwa na fursa ya Pi kuwa stablecoin kabla sheria ya Genius Marekani haijapitishwa, na kwa hiyo tulitakiwa kama pioneers duniani kote tuungane, tuwe wamoja, tufanye jambo ambalo litashawishi serikali ya Marekani ihusishe, itambue stable coins ambazo sio stable coin kwa njia ya dhamana, kwa njia ya collateral. Hapana, itambue stable coin ambazo ni stable coin kwa njia ya algorithmic. Ndugu zangu, mnakumbuka nimefundisha hili somo, nilifundisha kwamba stable coins kwanza, cryptocurrency zipo za aina mbili. Kundi la kwanza ni digital assets, mifano ndio kama Ethereum, ndio kama Bitcoin, hizo zote ambazo unaziona zinapanda na kushuka, bei inapanda inashuka, ni assets hizo. Unaweza ukazinunua ukazihold, thamani ikipanda unaziuza. Hizo ni digital assets. Alright? Halafu kundi la pili ni stable coin. Yes, ni stable coin. Cryptocurrencies zote ukiziangalia zinaangukia kwenye hayo makundi mawili, ni stable coin au ni digital assets. Sasa stable coins zipo pia za aina mbili. Stable coins zipo za aina mbili. Aina ya kwanza zinakuwa stable coin kwa sababu zimekuwa price yao imekuwa pegged. Pegged. Kupeg ni kama unapochukua kitu unakigongomelea pale juu, unakishikilia pale juu, hakidondoki, hakiendi juu. Ni kama unakichukua kitu kama ni mbao unaigongomelea pale ukutani kwa kutumia msumari. Ule msumari uliogongelea ile mbao pale juu, ile mbao haidondoki, ni kama umepeg. Kwa hiyo tunaita stable coin ambazo ile thamani ya ile stable coin, bei yake imepigiliwa mahali fulani ili siyumbe yumbe, imekuwa pegged mahali fulani. Tunatumia nini? Tunatumia liquid asset kupeg price ya stable coin. Liquid asset tunaziita collateral, liquid asset. Sasa hizo stable coin ambazo unaziwekea dhamana ili bei yake isipande na kushuka tunaziita collateralized stablecoin. Mifano iko mingi sana. Hata USDT ni stablecoin ambayo ni collateralized. USDC ni stablecoin ambazo ni collateralized. Sasa ili uwe na stablecoin ya aina hiyo, unalazimika utafute dhamana au utafute assets ambazo ni liquid. Kwa mfano fedha kama za Marekani, kwa mfano gold, kwa mfano crude oil, kwa mfano bonds za serikali, treasury bonds na bills. Yaani unakuwa nazo zenye thamani ambayo unapotengeneza coin yako, ile total supply ya ile coin ilingane na hizi asset ulizonazo. Alright? Ngoja nirudie. Hii stable coin unaamua nataka niwe na stable coin, labda utaihitaje, utaita nini? Chagua jina lolote, hiyo stable coin yako itaitwaje? And then unaamua total supply iwe kiasi gani.
Ukishaamua labda ni bilioni 1, no, let's say milioni 500 dola, hiyo stable coin yako iwe na thamani, total supply iwe na thamani ya dola milioni 500. Una